E bana, ukaribu wa kwake Harmonize na Burna Boy basi umeweza kuleta matunda makubwa sana katika swala zima la mziki wa Tanzania. Kwa hivi sasa Harmonize amepata tena connection ya kufanya ngoma na wasanii wachache kupitia huko huko alipopita Burna Boy na kumpa connection hizo ili kuweza kuja kuzitumia kwa kipindi hichi cha sasa. Burna Boy alikuwa na Harmonize katika miaka ya 2015, 16 mpaka 17. Ukaribu wao uliwafanya mashabiki wao waweze kujiuliza nini ambacho Harmonize ajifunza kupitia kwake. Lakini pia Davido alishawahi kufanya ngoma na Diamond Platnumz katika kipindi cha nyuma, lakini ukaribu wao ulizidi kuwepo siku hadi siku. Lakini pia kipindi kile Harmonize anataka kutoa Afro East album, basi ndipo ambapo Harmonize alikutana pia pamoja na Davido, na Davido pia aliongea naye mambo mengi na kushauriana mambo mengi sana, ila hayakuweka wazi. Ila kwa hivi sasa kupitia DM yake ya kwake Harmonize, basi alishare baadhi ya picha ambazo Davido alishare na Harmonize baada ya kumpa kwamba nyimbo ya Single Again anaipenda sana. Lakini pia Wizkid alishare kufanya picha, piga picha pamoja na Harmonize katika kipindi kile kile Harmonize alipokwenda Nigeria mwaka 2018, 19 pale na 2020, basi ndipo ambako Harmonize alijulikana katika kipindi hicho kwa kipindi hicho na kujulikana na mashabiki wa Wizkid. Lakini kwa hivi sasa basi Harmonize amekwenda tena nchini Nigeria na kwenda kukutana na kijana ambaye ni Ruger ambaye kwa hivi sasa anatoka katika lebo ya Joslin. Joslin yuko chini ya Mavin ambako anatoka Rema, anatoka Ayra Starr, anatoka Cryo, anatoka wasanii wengine wakubwa ambao wametoka kupitia lebo hiyo kina kama kina Tiwa Savage, wametoka wasanii kama kuna Korede Bello na wengine wengi. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Nataka tu nikwambie kwamba usisahau kusubscribe, like na comment. Bye bye for now.